Na turejelee taarifa yetu ya awali kumhusu kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ametoa mapendekezo kuhusiana na mabadiliko yanayostahili kufanywa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hebu tusikize taarifa hii ya Safin Achieng' Ouma.
Huku ukisalia muda wa chini ya mwezi mmoja kabla ya kuanza kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 ambao utatanguliwa na kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, mjadala kuhusu baadhi ya mapendekezo tata ya mswada huo unaendelea kushika kasi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekosoa mswada huo ambao unalenga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 300 kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 3.9 ya mwaka ujao wa fedha. Raila ameonya kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi katika siku zijazo iwapo mswada huo hautafanyiwa marekebisho kabambe. Kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, Raila amedokeza kuwa mswada huo unakandamiza uwekezaji na unatwika mzigo mkubwa wa Kenya walipa ushuru ambao walikuwa na matumaini kwamba serikali ingepunguza ushuru kutokana na malalamishi yao ya mwaka wa 2023. Raila amepinga pendekezo la utozaji asilimia 16 ya ushuru wa bidhaa kwa mkate na vilevile ushuru wa asilimia 25 kwa mafuta ya kupikia, akisema kuwa yakitekelezwa yatapandisha gharama ya chakula maradufu. Anasema kuwa ushuru unaotozwa bidhaa muhimu kama vyakula unalenga kuwakandamiza watu maskini. Raila aidha amekosoa mapendekezo ya ushuru wa magari, bima na huduma za bima, akisema kuwa hatua hiyo inanuia kuua sekta ya bima ambayo tayari inatatizika. Raila anataka bunge lifanyie marekebisho mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ili kuwapa Wakenya afueni kutokana na changamoto walizopitia chini ya utekelezwaji wa mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Safin.